Na mtazamaji, tunaendelea hapa na maskani na ni wasaa hivi sasa wa kuzungumzia hoja ambayo ni muhimu sana. Ni watu ambao wameanza kuzungumziwa, wamegonga vichwa vya habari kwa ghafla sana, lakini wanasambaa kwa kasi kama moto ambavyo wanasambaa jangwani. Ndivyo wenyewe wanavyosema katika falsafa ya lugha. Niweze kumkaribisha Clive Gisairo ambaye ni mbunge kutoka Kitutu Masaba. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Kakaangu Barongo Nofason pia vile vile mbunge kutoka Bomachoge Borabu pia vile vile karibu, na Babu Owino ambaye yuko njiani ameniambia muda wote atakuwa anaungana nasi, ambaye ni mbunge wa Embakasi East. Na kwa hivyo sasa tuzungumze kuhusu masuala ya Kenya Moja. Maana nafikiri ni ajenda ambayo mumeishika na tutaki tuende mbele, tutaka tuanzie hapa tulipo. Nini kimezalisha Kenya Moja? Na Kenya Moja hasa ni nini?
Kenya Moja ni muungano wa viongozi ambao wana maono ya kuona kwamba taifa la Kenya linahitaji uongozi bora na maadili ambayo yatainua taifa hili yanazingatiwa. Kenya Moja sio chama cha kisiasa. Kenya Moja ni viongozi ambao wameona kwamba hatuwezi poteza upinzani katika taifa hili. Nani ambaye atakayeangalia serikali inafanya wananchi nini na kuuliza maswali kinagaubaga bila kujificha. Hiyo ndio Kenya Moja. Ni kama saa hii tunaweza uliza broad based ni nini? Broad based sio chama. Ni serikali imesema itaungana na watu fulani fulani waendeleshe ajenda yao. Lakini wanapofanya vile, lazima tuwe na viongozi ambao bado wanaipiga darubini na kupiga msasa mambo ambayo wanafanya. Hiyo ndio Kenya Moja.
Kwa tunaweza lita vuguvugu ni vuguvugu fulani ambao limekuja pamoja, viongozi mkiwa wanasema kwamba wana mtazamo sawa, kuhakikisha kwamba wao ndio watakuwa mbadala.
Sawa kabisa. Correct. Ndio.
Maanake mnaona kwamba hakuna nguzo muhimu ya ukosoaji katika serikali iliyo madarakani. Labda kuna mtu atahoji, labda kabla niweze kumregesha nimkaribishe Barongo.
Kabisa.
Mtu atahoji, sawa, tumekusikia Gisairo kwamba hawa ni viongozi ambao wana fikra sawa ambazo zinaoana, lakini mtu atauliza, unaweza kutekeleza kuikosoa serikali na majukumu ulionayo bungeni hata kando na hilo vuguvugu? Ama mnaamini kwamba mkiwa katika vuguvugu mtakuwa na nguvu zaidi kuliko mnavyokuwa mna uwakilishi bungeni kupitia vyama vingine tofauti vya kisiasa?
Ili vuguvugu ni la kuweza kuhamasisha wananchi. Ndio tunaweza fanya haya yote pale bungeni. Lakini pia tunalo jukumu kama wawakilishi wa wananchi kwenda kwa wananchi na kuweza kuhamasisha kwamba hili ndilo tunafanya, hapa ndipo serikali inakosoa. Kwa sababu lazima ujue kwamba pale bungeni kuna sheria fulani. Unaweza fika pale na kuna njia ya kuweza kunena lile jambo ambalo ulilonalo. Kuna procedures. Lakini mambo mengine kama saa hii tuko mapumzikoni. Mapumzikoni mwezi mzima. Hakuna bunge ambalo unaweza enda kusema mambo yanaendelea kuharibika.
Naam.
Kwa hivyo hili vuguvugu tunatumia vikao mbadala nje ya bunge kuweza kuleta haya mambo kwa wananchi na kwa wanahabari, naweza kuwajua kwamba kuna kitu ambacho tunapoteza njia, serikali inafanya kitu ambacho hakifai, kabla tuweze kurudi bungeni kuyafanya kwa njia ya kisheria. Kwa hivyo kuna njia mbadala.
Semi kitu, na ndivyo wanavyosema kwamba ni chombo ambacho ni vuguvugu ambalo limekuja kuwahamasisha wananchi, kuwaeleza hali halisi jinsi ilivyo, licha wao kuweza kuendelea na majukumu yako. Barongo Nofason, naja kwako. Ukiangalia katika historia ni kwamba kuna umri fulani ambao tunauona katika Kenya Moja, mbali na maono sawa. Ni sadfa tu kwamba ule umri ni kama ambaye unashibana ndo wana maono sawa, ama ni mojawapo ya kitu ambacho mliamua kwamba hata kama tunatafuta watu wa maono sawa, lakini tunatafuta hili rika?
Asante sana ndugu yangu kwa kunikaribisha kwenye studio.
Naam.
Niseme kwamba Kenya Moja jinsi ambavyo iko sasa ni viongozi wengi wanaonekana wa umri
Tuwete vijana tu.
tuseme vijana, lakini idea yenyewe Naona kwamba itakuja kuwavutia hata watu ambao umri wao unatuzidi kiasi.
Naam.
La muhimu kabisa ni kwamba it is that ni hiyo hoja ya kwamba lazima sisi kama vijana tuchukulie maslahi ya hii nchi very seriously because kwa sababu nchi yenyewe inategemea kabisa viongozi ambao ni wa umri mchanga, because hata ukiangalia demography ya Kenya, wananchi wengi wa nchi yetu ni wananchi wa chini ya umri wa miaka 35. So Kenya Moja kwa sasa iko na viongozi ambao ni young people, lakini ile idea yenyewe ni idea ambayo itakuja kujumuisha hata watu ambao ni wa umri mkubwa.
So, na mimi naamini kwamba kabla kujitosa katika ulingo wa kisiasa mliweza kupata nafasi ya kupekua pekua na kusoma manifesto ya vyama tofauti tofauti vya kisiasa, wewe kama mwananchi, ili kuangalia kama zile ajenda ambazo chama inasimamia kama zinaoana na kile kitu ambacho wewe unaamini, kabla useme mimi kama Gisairo nitakuwa kiongozi wa kupitia tiketi ya chama ya Citizen TV mfano. Na naamini kwamba unapokuwa unaingia katika chama unaamini kwamba sera za chama na sera zangu ni kama zinashibana. Kwa hiyo naenda mahali ambapo najua ninakachokifanya pia chama inakiamini. Wakati kuna matatizo ambayo yanaendelea hapa nchini ambayo hawaridhishi nyinyi kama viongozi wa Kenya Moja, mtu angehoji kwamba je, hatua ya kwanza ingekuwa kuwatafuta viongozi wa vyama na mkawaambia kwamba sisi tuko hapa ndani, lakini tumeona kwamba yale ambayo yanafanyika yanakinzana na yale ambayo chama yanafanya nini, yanasimamia. Je, mlijaribu hatua hiyo kabla mseme sasa okay, sisi tujeni pamoja kutoka vyama tofauti tofauti tusimame chini ya Kenya Moja? Ni kwamba kuna juhudi mmejaribu ndani ya vyama vyenu kutaka kuikosoa serikali kwa sera mnazoamini ikashindikana, ama mmeona kwamba mtafuata hatua hiyo, muhimu muje kwa pamoja katika vuguvugu hili la Kenya Moja?
Rashid, utakubaliana na mimi kwamba demokrasia ya kivyama na ile tunaweza sema maturity ya vyama, hatujafika mahali ambapo nchi za ughaibuni zimefika. Mahali ambapo unapata wako na vyama ambavyo vimekita mizizi, ambavyo viko na agenda fulani. Hapa Afrika na Kenya, kila baada ya miaka 5 utaona vyama vipya ambavyo agenda yao, manifesto yao sana sana unapata inafanana. Ungechukua manifesto ya Azimio na ile ya Kenya Kwanza, mambo machache sana yalikuwa tofauti. Na baada ya miaka kidogo unapata kwamba upinzani na chama kinachotawala vinaingia nyumba moja, vinaoana. Sasa pale yule ambaye kama sisi ambao tulikuwa tumefuata chama cha ODM, tulijua kwamba the ODM ni ya kupigania demokrasia, kupigania mnyonge, lakini wakati sasa wametengeneza jambo la broad based, wengine pale tulibaki tukiwa kidogo tumechanganyikiwa, kwa sababu unashindwa kujitoa hule upande wa kupigania mnyonge na kuingia katika yule ambaye anakandamiza mnyonge, mkae kwenye meza moja. Ndio maana pale sisi tunasema ikifika pale basi hatuna shida na chama cha ODM kuungana na chama tawala. Hayo ni yao. Lakini sisi bado tutabaki kuwa ule mrengo ambao ni mrengo wa wachache pale bungeni, mrengo wa Azimio. Kwa maana haikuwa ODM ambayo ndio ya upinzani, ilikuwa ni Azimio, upande wa walio wachache pale bungeni.
Lakini kwa mtu atahoji mfano, Gisairo, kama niweze kumkaribisha mbunge wa Embakasi East, ndugu yetu Babu Owino ambaye pia ashafika studioni. Karibu sana Babu katika studio zetu. Naam, nitakuwa swali moja kabla niweze kumkaribisha. Kama unasema kwamba yupo katika hiyo broad based ambayo umeweza kuizungumzia, na hapa kuna vijana chini ya ODM ambao wao hawakubaliani na msuko ule wa broad based na ajenda ambazo zinaendelea pale ndani. Alafu tunakuja katika Kenya Moja kujaribu kueleza yale ambayo tunaona kwamba kidogo tukiwa kule midomo haitaweza kufunguka kwa sababu ya sababu moja au nyingine. Yule Mwenye chama naye anasemaje kuhusu? Ni kama mnakaidi, inaonekana kama kwamba mnakaidi msimamo wa kiongozi wa chama, ama mnatumia demokrasia kwamba unaweza kuwa kiongozi wa chama lakini sio kila mara lazima tukubaliane.
Sio kukaidi. Sio kukaidi. Pale ndio uzuri wa chama cha ODM kwamba imeacha demokrasia, kwamba hata kama tunaenda hapa una ule uhuru wa maoni yako. Unaweza kinzana na yale maoni ya chama kwamba hapa sioni kama tuko sawa. ODM hata kwa jina lake Democratic Party, Democratic Movement, Democratic.
Kwa mmetumia fursa
Tumetumia fursa hiyo kwamba chama kina demokrasia na uhuru wa kuweza kuzungumza. Ndio hiyo tunakatumia.
chama na chama kina demokrasia, kina uhuru wa kuzungumza, lakini nyinyi mnaamini kwamba iki chama mahali kipo kinaelekea mahali pasipo. Ndio ujumbe ambao Babu Owino unajitokeza. Ni ukweli kwamba chama kina demokrasia, lakini nyinyi mnaamini kama vijana ama kama viongozi kwamba hii demokrasia tulionayo, lakini njia tunayoifuata inatupeleka mahali ambapo sipo, sivyo babu? Mnafanyaje sasa nyinyi kama viongozi ndani ya kile chama? Mnatoka ndani ya chama ama mnakirekebisha chama mkiwa ndani ya chama? Babu Owino.
Asante sana Rashid. Kwanza nataka niombe msamaha kwa kuja saa hizi, niliambiwa nikuje saa 5 kamili.
Kawia ufike, Waswahili wanasema.
Asante sana. So Rashid, chama cha ODM kinamaanisha Orange Democratic Movement. Hiyo maneno ya democratic inamaanisha ya kwamba demokrasi inamaanisha ya kwamba majority have their way, minority have their say within the party. Sisi wenyewe hatujasema tumetoka ODM. Kwa hivyo mtu yeyote asiseme ya kwamba tumetoka ODM. Sisi ni wana ODM na sisi tunajua kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Lakini Raila mwenyewe, baba mwenyewe angependa tuseme yale ambayo tunasema. Mambo ambazo tunasema sahi. Baba ni baba kwa sababu anajulikana kama mtu ambaye alipigania haki ya wanyonge, haki ya Wakenya, alipigania demokrasia, alipigania katiba ambacho jana walikuwa wakizungumzia. Kwa hivyo chenye baba angependa tufanye ni ile yale ambazo tunafanya saa hizi. Sisi hatupigi mtu yote vita. Sisi tunataka tuhakikishe serikali walisema ya kwamba gharama ya maisha itashuka, isushwe.
Itashuka.
Tunahakikisha ya kwamba kazi ambayo walisema waliahidi watu wa kikampeni watapeana ipeanwe. Tunahakikisha ya kwamba SHA venye wamesema itafanya kazi ifanye kazi. Isipofanya kazi, sisi ndio lazima tuongee kwa niaba ya wananchi ya Kenya. Tulichaguliwa, watu walikuwa kwenye foleni kutuchagua kama viongozi. Hawa viongozi wote wamechaguliwa. Tulichaguliwa ili tu represent watu wetu, ili yale maovu yakitendeka katika serikali tuyaongelee. Katika udemokrasia kuna mambo inaitwa separation of powers. Kuna mambo inaitwa oversight. Kazi ya bunge ni ku oversight, na tuna oversight serikali kuu. Serikali wakiiba pesa lazima tuongee. Mwanake yule mwananchi akiongea hatasikizwa. Serikali wakichukua pesa ya elimu lazima tuongelee. Pesa ya afya lazima tuongelee. Lazima tupate afya bora, sio bora afya. Lazima tupate elimu bora, sio bora elimu. Hayo tu ndio tunayazungumzia. Tuhakikishe gharama maisha iko chini, wananchi wapate kazi venye waliambiwa. Tuhakikishe tena ya kwamba ushuru isiongezwe kwa mwananchi yeyote. Na tuhakikishe ya kwamba kuna development zinafika katika regions zote hapa nchini Kenya. Tukifanya hivyo, Rashid, kuna shida gani?
Kuna swali nitakuuliza babu, na manake ni miongoni mwa wale vijana ambao ulivyoingia uongozini mlikuwa kwa kasi kisiasa na ukawa unaaminika na viongozi wa wanachama, na tukiangalia kwa bila kupepesa pepesa ni kwamba swala la broad based government lilivyokuja ile agenda liliyumbisha mawimbi ya ODM. Hiyo ndio uhalisia, hata mnavyozungumza ni kwamba hapa ndio palianzia tatizo. Nitawatamkia kama mnashindwa kutamka. Swala ni moja ni kwamba je, wakati watu wanakwenda kuangalia zile agenda kabla tuseme kwamba tunatengeza hii broad based government, nyinyi kama vijana ambao mna maono, mna mawazo, mlishirikishwa? Manake mimi naamini kwamba ulioyataja ya ushuru na nini na nini yangekuwa yameweza kuorodheshwa Katika pale pale tukasema, Rashidi, tuko hapa ndani, maana ajenda zetu tumeziweka hapa ndani, kama zitafanyiwa kazi tutaangalia cha kufanya. Je, mlishirikishwa, mlijumuishwa, maoni yenu yalipewa kipaumbele, ama ni uongozi mkuu wa chama wachache tu ambao waliweza kuwafikia masuala kama yale? Babu.
Unajua Rashid, serikali ikifanya kazi hatuna budu kushukuru serikali. Lakini serikali kama haifanyi kazi, sisi kama viongozi, siku ya mwisho Rashid, unajua vizuri ya kwamba sisi wote tutarudi kwa muumba wetu. Siku ya mwisho Mwenyezi Mungu akikaa mbele yangu na nikae hapa chini hapa, aniulize, nilikuweka kiongozi ya wananchi wa Kenya, ulifanya nini? Kama maovu yalikuwa yanatendeka, nikinyamaza, nitaambia Mungu nini? Rashid, hii mambo ya broad-based government tumeona mengi kuanzia time ya Moi. Mzee baba aliingia Moi, kutoka machozi. Tukaingia na Kibaki, kutoka machozi. Tukaingia kwa Uhuru, kutoka machozi. Nini nakuonyesha kwamba tutatoka na machozi kwa serikali ya Ruto? Na hii ni timu moja. Sisi kama mavijana, saa zile wazee wetu wameenda kuwinda. Sisi ndio nafaa tuende tuwinde, lakini wametuweka kando, sisi tungoje boma. Sisi wacha tufieke boma, isiwe na nyoka, isiwe na fisi, isiwe na simba. Wakitoka mawindoni wakirudi, wasisahau hata geti iko wapi. Wataona kamili kazi iko sawa. Hatuna shida kama broad-based government inafanya kazi. Lakini kama broad-based government imebadilika kukua broad-based corruption from BBG to BBC, then mimi pia nataka nchi ambayo mtoto wangu ataishi nchi ambaye anajua hii nchi inaweza mpatia kazi, hii nchi inaweza mpatia afya njema, hii nchi inaweza mpatia elimu bora.
Tutapinga.
Hiyo ndio nchi ambaye wewe na mimi Rashid tunataka. Hatupingi mtu yeyote, tunapinga zile jambo ambazo zinafanywa ambazo sio sahihi.
Naam, na kwa hivi sasa kutaka niweze mtafakari, mtakuja kunijibu. Kwa hivi sasa kama mnavyosema kwamba kwa asilimia fulani, ukitaja tu mifano umeweza kuyataja, Gisero umeweza kuyataja, na pia vile vile Barongo umeweza kutaja, ni kwamba kuna maovu ama kuna masuala ambayo hamridhiki nayo ambayo yako hapa serikalini kwa hivi sasa ambayo yanaenda ndivyo sivyo. Ukichukua tu mfano wa ufisadi, masuala katika Wizara ya Afya umeweza kunukuu, tutaweza kuyachambua baadaye. Na wakati broad based government iko pale pale, mnahisi kwamba chama kinaingia doa? Nataka mje mnijibu hadi, kwa sababu haya yakifanyika, kwa sababu kuna broad based, bado mnahisi kwamba chama kimeingia doa? Mnajutia chama kuwa katika broad based government? Nitakuja tuweze kuyazungumza Babu na wenzako baada ya muda usiokuwa mrefu. Ni vijana ambao wanasema kwamba hapa hakuna kabila, hapa hakuna dini, hapa kuna jinsia. Lengo moja hapa ni Kenya moja. Ipi Kenya ambayo itakuwa na uongozi bora, ambao hauegemei upande wowote, Kenya ambao haina ufisadi, inafanya kila kitu kwa minajili ya ustawi wa taifa, sio kwa minajili ya ubinafsi wa mtu. Ndio ajenda ambazo wameweza kuzungumzia kwa kifupi. Tukirudi nitawapa nafasi wazungumze kwa kirefu, tujue je, kuanzia hapa wanaelekea wapi. Kama ulisoma historia chache tu, kama mimi na umri wangu mdogo, ni kwamba mavuguvugu mengi yameishia mahali. Mavuguvugu mengi yameishia mahali. Najua hapa sasa sijui kama watakubali kusema, lakini je, hili vuguvugu linaishia pale ama ili litaandikisha historia tofauti hapa nchini Kenya?